Na masaa ya vijana. Haleluya. Haleluya. Haya, chukua Biblia yako. Tunafungua Mathayo chapter 17. Msomaji atusomee mstari mdogo 14 tufike 21. 17.
Volume, please.
Volume. Mathayo 17 mstari mdogo 14 tufike 21. Msomaji tusomee 17
Nasoma kwa imani.
21.
Inasema hivi: nao walipofika mkutano, mtu mmoja akamjia akapiga magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi au huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamuleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akamjibu akisema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukufukuza kumtoa? Yesu akamwambia, kwa sababu upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punju ya haradali, mtaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitawakuweko neno lisilowezekana kwenu.
Bwana asifiwe. Amen. Mungu abariki andiko. Haleluya.
Haleluya.
Hapa tunaongelea kuhusu imani. Tunaongelea kuhusu nini? Imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wamama wako hapa.